Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen, na sasa tuzamie swala zima la mafuriko ambayo yameweza kusababisha maafa katika taifa hili, na tumeona kwamba wengi wa watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo yameathirika wameweza kuwa ni wenye kupoteza makao yao, na vilevile kabisa wanaendelea kupoteza shughuli zao za kila siku, na vilevile kabisa mapato yao kama chakula na mambo kama hayo. Je, iweje? Je, watarajie hali hii iendelee hadi lini na suluhu ni lipi? Tutakuwa tunazungumza na baadhi ya washikadau katika sekta mbalimbali katika taifa hili ambao watakuwa wanasema nasi. Kwanza kabisa ni Joseph Madhoko kutoka Food and Agriculture Organization, shirika la Umoja wa Mataifa, na vilevile kabisa kutoka kwa idara ya hali ya anga Samuel Mwangi. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuwa nasi katika Sema na Citizen hii leo. Kwanza kabisa nitaanza na wewe, maanake hali ya anga ndio inaendelea kuwa, ama hali ya hewa kama wanavyosema Waswahili, ndio hali inaendelea kuwa tete. Je, tutarajie mvua hii iendelee kunyesha hadi lini?
Wacha tuseme kwamba huu ndio mwanzo tu wa msimu, kwa sababu huu msimu ambao tunaita msimu wa mvua ya vuli unaanza katikati mwa mwezi wa Oktoba na kuendelea hadi wakati wa Disemba. Kwa hivyo ndio kidogo ni mwanzo tu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kufikia mwezi wa 11, mwezi wa Novemba, ndio hali ya mvua viwango vyake vitakuwa juu zaidi. Kwa hivyo hali imeanza kwa mvua kubwa na sehemu nyingi zimeathirika na mafuriko. Kwa hivyo tutarajia kwamba hali kama hii itaendelea kushuhudiwa kwenye sehemu nyingi vile msimu unavyoendelea kupatikana, mvua inavyoendelea kupatikana msimu unavyoendelea.
Na Bwana Madhoko, labda nikikuleta tu ndani ya mjadala huu, hali ikoje katika kaunti ambazo mmetembea kama shirika, na hali inatarajiwa kuelekea upande upi haswa? Je, ni hali ambayo huenda ikawa ni yenye kupata nafuu ama inaendelea kuathirika zaidi?
Tuseme kwamba sisi tuko na zile kaunti tunafanya kazi na tuko na partners wetu wako huko, wale tulikuwa tumeengage katika mambo ya jilali. Vile unajua mwezi wa 9, mwezi wa 8, hali ya anga ilikuwa tofauti kuliko leo, na tulikuwa tumeweka mikakati yetu ya kuzuia maafa ya jilali, drought, na sasa mambo imebadilika. Katika zile kaunti tunafanya kazi, kulingana na partners wetu wale wako huko, tunafikiria kama hali itaendelea vile iko, unaona maafa ya mifugo, tutaona mimea imebebwa, na sisi kama watu wa FAO kazi yetu mingi ni kushirikiana na serikali kuu na serikali ya counties katika hali ya kuzuia maafa zaidi ya mifugo na kujaribu kusaidia wakulima wale wa chakula ndio waweze kujimudu katika upandaji wao. Lakini hali ikiendelea, tutakuta ni magonjwa ya mifugo itaendelea kuongezeka, mifugo chakula kingi, kama tuseme kuna mafuriko, mashamba mingi itabebwa. Hiyo inamaanisha tutahamisha watu kutoka kwa mashamba yao, chakula itakuwa haba. Lakini hiyo sasa itategemea na vile mkubwa wa METI amesema kama hali itaendelea kuongezeka. Lakini hiyo itategemea na vile nao counties itatueleza na tutakuwa tukishirikiana nao kuendelea na kufuatilia vile hali iko huko counties.
Na labda mkiwa kama shirika, kwa baadhi ya maeneo ambayo mmeangazia, ni gani na ni watu wangapi mnakadiria kwamba huenda wanaathirika na wanahitaji msaada wakati huu wa mafuriko?
Sana sana siwezi sema ni watu wangapi, kwa sababu hiyo pia inategemea na vile ripoti tutapata. Zile tutapata kutoka kwa kaunti zile zimeathiriwa na kaunti zile zitakuwa na hiyo utata wa mafuriko. Kwa saa hii mafuriko imeanza. Kwa hivyo counties wanaendelea kuangalia na counties watakuja kuangalia. Wajua sasa sisi hatuwezi kusema hakika kuna watu wangapi wameathiriwa. Hiyo tunaiachia jukumu ya county na jukumu ya national government. Hapo sasa ndio tutakuja kuangalia kama hii county imeshikwa sana, na kama county itakuwa ikihitaji msaada wetu, tutaangalia vile nao wale wafadhili wetu Wakitusaidia na sisi tuende kuwasaidia. Kwa saa hii kuna ile kazi tulikuwa tumeendeleza wakati wa jilali, kazi hiyo pia saa hii inaendelea. Kwa hivyo tukiendelea kushirikiana na counties na wale wanafanya kazi, tutakuja kuwa na ile idadi sahihi. Lakini hiyo ni kazi ya serikali na kazi ya county kusema ni watu kadhaa. Mimi siwezi kukuambia, nikikuambia nitakuwa nikikupatia mambo ambayo hatujapewa kabisa kusema ni watu wangapi. Tuachie hiyo mambo ya serikali, lakini tuko chonjo. Wakati ukiwa mbaya, tukiwa na hela za kusaidia, tutaendelea kusaidia. Hata wakati huu tumeweka mikakati fulani kwa zile kaunti tunafanya kazi.
Bwana Mwangi, ni msimu ambao umeanza kwa, wanasema mwanzo wa ngoma ni lele Waswahili. Bwana, msimu ambao umeanza ukiwa juu sana, na unasema kwamba itakapofikia mwezi Novemba ndio tunatarajia iwe juu hata zaidi. Kwa utabiri wenu kama idara ya utabiri wa hali ya hewa, unaweza mkaambia watu wajiepushe vipi na maafa ambayo yanaletwa na mafuriko?
Kuna mambo mengi ambayo mwananchi wa kawaida na hasa mashirika yanaweza kushughulikia kwa wakati huu. Mwanzo kabisa tukumbuke kwamba athari za mafuriko huwa ni tofauti tofauti kulingana na pahali mtu anaishi. Kuna sehemu ambazo zinapata mvua kubwa, tunapata maporomoko ya ardhi, na hizi zile sehemu ambazo zinapata maporomoko kama haya ya ardhi tunaona kwamba ni sehemu zenye miinuko, na tunatahadharisha watu wahame kwenye sehemu zile, kwa sababu mvua inapozidi kunyesha zaidi ndio kuna athari zaidi za kupata yale maporomoko. Kuna zile sehemu ambazo ni kingo za mto na kuna watu wameweka makao yao pale. Kwa hivyo tunawatahadharisha wenye makao yao kwenye kingo za mto pia wahame waelekee sehemu za juu ambako hazina athari za mafuriko. Ikumbuke kwamba pia ingawaje mvua ni kubwa kwa hivi sasa, pia hii mvua iko na manufaa yake, kwa sababu sehemu nyingi bado zinategemea kilimo, na hii mvua itasaidia kilimo hasa kwenye sehemu za Ukambani, sehemu za mashariki ambako sana sana hutegemea hii mvua kwa kilimo chao. Kwa hivyo pia wakulima, ingawaje mvua ni kubwa, watayarishe mashamba yao pia na wawe tayari kupata manufaa ambayo itapatikana kutokana na hii mvua kubwa. Lakini pia tujue kwamba mvua ikiwa kubwa hivi huleta pia madhara ya mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo mikakati natarajia iko tayari kuzuia mmomonyoko wa udongo, kufanya maarifa ambayo yatapunguza hali ya mchanga wenye rutuba kwenda na maji na kuelekea kwenye sehemu za bahari ya Hindi. Haya ndio pengine mambo kidogo ambayo mwananchi wa kawaida na mashirika tofauti tofauti anaweza kushirikiana ili kupunguza madhara ya mvua ambayo tunaipata kwa hivi sasa.
Na labda mnaposema watu wahame waelekee katika maeneo yaliyo juu, na vilevile kabisa katika pumzi hiyo hiyo mnasema kwamba maeneo hayo yaliyo juu pia yana athari fulani ya kuweza kuwa na mmomonyoko ama ile landslide ama mporomoko wa ardhi. Twende wapi?
Mwanzo kabisa tukumbuke kwamba jamii zetu zilikuwa na mikakati kama ile. Tukipata madhara unahamia kwa jamaa zako wengine ambayo hawana yale madhara. Hayo ilikuwa mambo ya Kiafrika hasa, na hali iwe vile vile kwa hivi sasa, kwa sababu tunajua kwamba kuna sehemu ambazo hazina madhara ya maporomoko ya ardhi na pia hazina madhara ya mafuriko. Kwa hivyo watu waangalie sehemu kama zile waweze kusaidiana, na pia serikali iweke mikakati hivi kwamba sehemu ambazo zitaathirika kwa ujumla kwa kiasi kikubwa, serikali iko tayari kuingilia na kuokoa maisha ya watu na pia kuokoa hata mali ya watu. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo watu wanaweza kufanya kama wao binafsi, na pia serikali itaingilia kati na kusaidia wengine ambako pengine hali itakuwa inazidi viwango vya watu kujisaidia wenyewe.
Na Bwana Mathuko, labda kama shirika mnafanya nini kuhakikisha kwamba, manake wakati ambapo mnasaidia watu ambao wameathirika na kiangazi, huenda ni katika kaunti zile zile ambazo hii leo wanaathirika na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, mnawapa ushauri gani wale watu ambao wanaishi katika maeneo yale ambayo yako chini na yaliweza kuwa yenye kuathirika na kiangazi na sasa yanaathirika na mvua kubwa?
Asante sana. Kuna njia fulani zile tunaweza kuzuia.
Na vile tuna organize na vile tunashirikiana na county governments na vile tunashirikiana na wale sasa tulikuwa tunasaidia. Number one, kukiwa na mvua kama hii tuko nayo, kuna hatari ya kutokea magonjwa, hasa hasa magonjwa ya mifugo. Sisi tunaangalia sana sana ni nini inaweza kutokea katika mifugo yetu. Tuseme kuna ugonjwa saa hii mvua imekuwa nyingi. Kuna ugonjwa unaitwa Rift Valley Fever. Inatokea wakati kuna mvua mingi. Na mwaka uliopita pia ilikuwa mwezi wa 4, mwezi wa 3 tuliendelea kupata ugonjwa wa Rift Valley Fever. Ubaya wa ugonjwa wa Rift Valley Fever ni nini? Ni kwa sababu ukitokea unashika pia binadamu. Kwa hivyo kile tunaangalia zaidi ni nini tunaweza fanya ndio wananchi wasishikwe na hiyo ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huko utakuwa wakati mvua inaendelea vile tunaona. Tutafanya nini? Tunaambia county kama kuna hii mafuriko tufanye ile tunaita contingency plans. Wametengeneza contingency plans za kuzuia magonjwa ile inaweza kuathiri wanadamu pia. Na hii magonjwa number one, vile tunataka waelimike ni kwa sababu na hii ugonjwa unaleta ile abortions. A lot of abortions. Unataka kujua kama Rift Valley Fever imekuja, utakuta mifugo kama mbuzi, kondoo wameanza mambo ya kutoa mimba. Utazikuta kwa barabara. Wengine utaona sasa wameanza kuwa na loto, na fever. So ile ya kwanza ni kuelimisha wananchi, musishike ile ndama ama ng'ombe inaanza kutoa mimba. Ile mbuzi mmeona imetoa mimba, musishike, kwa sababu ugonjwa utapitia kwa hiyo fluids, ile majimaji ya hiyo wanyama itapitia kwa damu na itapitia kwa ile mnyama umekufa. Kwa hivyo mara nyingi tunataka wananchi wajue, mkianza kuona wakati mvua iko mingi, mbuzi wengi, kondoo wengi wameanza kutoa mimba, tafadhali jihadharini. Na kile kingine tunaelimisha wananchi ama huko county, na kile tulifanya mwaka jana, tulichukua watangazaji.
Naam.